Kwingineko ni kwamba serikali ya kaunti ya Trans-Nzoia inatafuta mwekezaji atakayeweza kuboresha hospitali ya rufaa mjini Kitale kwa kima cha shilingi bilioni 2. Gavana wa kaunti hiyo Patrick Khaemba amesema kuwa serikali yake haina uwezo wa kufadhili mradi huo kutokana na hatua za kubana matumizi.
Sijui kama unajua itafika
Yenye ina produce the medical gases, which is fully operational.
Alafu nguo zile safi zitatoka hivi sasa. Na hiyo pale mbele kwa kitanda wanaunganisha tu, mgonjwa anapata hewa. Tuna uwezo wa kumaliza wards kadhaa ambayo itachukua zaidi ya watu 150 kuimaliza na kuweka vifaa na kutumia hapa pia kama sehemu ya kutibu coronavirus. Na katika supplementary budget pengine ikipita tutaweza kuwa na huo uwezo, ama Wizara ya Afya pia ikitusaidia huenda tukawa na huo uwezo. Kwa sababu gani? Unaona hapa kuna nafasi ya kutosha, ingawa ujenzi bado unaendelea vile unaona, lakini kule ndani kuna sehemu ambazo zimebakia tu kuwekwa rangi ya mwisho na kuweka vifaa kidogo, na inaweza kuanza kutumika.
Tukitoka Trans-Nzoia.